Mkurugenzi mkazi wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, Dr. Tigest Mengistu amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Ameyasema hayo huku akisisitiza umuhimu wa kujikinga kwa kuvaa barakoa, kunawa mikono, kupeana nafasi, kuepuka misongamano na kupata chanjo.
Let us do it all. Let us do it all. All means masking, hand washing, physical distancing, avoiding crowds, and vaccination. Only doing one does not help us.
Ameongeza kuwa kipindi hiki cha kuelekea msimu wa sikukuu ni hatari zaidi kwa maambukizi kwa watu, kwa kuwa watu wengi hujumuika pamoja katika kusherekea.
And especially now, it's a critical period because if you see the situation last year this time, that is when COVID cases start rising. So this is a time that we may get the fourth wave because people, because of the holiday seasons, are coming together, are eating together, they are interacting. So that is a time when the virus starts transmitting from one person to another. So please keep safe and keep your families and loved ones safe as well.
Amemaliza kwa kusema tuwakinge wapendwa wetu kwa kuwa salama. Taarifa ya Adam Luta ikisomwa nami Deborah Senyagwa wa Daily News Digital.